Inakupasa utimize haki yote, inakupasa ubatizwe kwa maji mengi. Ubatizo ulio halali ni ubatizo wa maji mengi. Tupo hapo tunafanya maandalizi kwa ajili ya kesho kuhakikisha watu wanatimiza haki yote. Yesu anasema imenipasa kutimiza haki yote. Anamwendea Yohana, Yohana anakataa kumbatiza, anamwambia inakupasa unibatize kwa sababu mimi natakiwa nitimize haki yote. Unaona hapo mtumishi wa Mungu anaweka mazingira ya mto Yordani na ili watu kesho waweze kuingia hapo. Ni tarehe 22 nadhani kesho wanaingia hapo ya mwezi wa kwanza 2023. Natamani hata we mtumishi wa Mungu upo kwenye dini, upo kwenye dhehebu mbalimbali. Biblia inasema Yesu alikuwa anazungumza na Nikodemo akimwambia kwamba pasipo kubatizwa kwa maji na kwa Roho ni vigumu mtu kuingia ufalme wa mbinguni. Ni vigumu mtu kuingia ufalme wa mbinguni. Na alipokuwa anazungumza na Nikodemo, Yesu alizungumza kwa mfano pale akamwambia ni kama unatamani mtu kuingia ufalme wa mbinguni ni lazima ukubali kuzaliwa mara ya pili. Tafsiri ya kuzaliwa mara ya pili ni kukubali kusalenda mbele za Bwana kwamba Yesu ulibatizwa kwenye maji mengi na mimi kuanzia leo nabatizwa kwenye maji mengi, bila kuangalia liturujia zenu zinasema nini, bila kuangalia mwenendo wa taratibu za dini yenu inasema nini. Amradi ukatimiza, Biblia inasema unatakiwa kutimiza haki yote kwa kubatizwa kwa maji mengi. Yesu anasema waliondoka toka Galilaya kwenda mpaka Ainoni, maana huko Yohana alikuwa anabatiza na yeye akaenda huko na wanafunzi wake wakienda kwa walipofika kule akabatiza tena, kwa sababu huko sifa ya kwanza kulikuwa na maji mengi. Achana na hayo, Yohana alikuwepo huko Yordani akibatiza kwa sababu ya Yordani kulikuwa na maji mengi. Asikudanganye mtu kwamba ubatizo ni ubatizo. Asikudanganye mtu kusema maji ni maji. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, unaweza ukaokoka ukawa na maisha safi ya kumpendeza Mungu pasipo ubatizo wa maji mengi, unaweza ukashangaa uendi mbinguni, hauingii mbinguni. Sasa ni vizuri utimize hii haki ya ubatizo ili uweze kuingia ufalme wa mbinguni, kwa sababu bila hivyo ni vigumu sana kupenya ufalme wa mbinguni, maana Yesu mwenyewe amezungumza katika neno lake. Basi niseme Mungu akubariki. Mimi nasemaga, na hata kama kwenye kikombe unaweza kuzama kabisa usionekane kwenye kikombe, zama. Upo kwenye birika unaweza kuzama, zama kabisa. Upo kwenye sahani, maji ya kwenye sahani unaweza kuzama kabisa, zama. Inachoashiria ni kuzika utu wa kale uibuke na utu mpya. Sasa Mungu akubariki. Elewa haya ninayozungumza kwa ajili ya msaada wako. Mungu akubariki. God bless you.